Hello watu wangu wa nguvu. DJ Fatxo amesema kwamba hatazidi kuishi katika apartment yake kule Redwoods apartment, pale ambapo Jeff Mwathi aliweza kupoteza maisha yake mwezi wa pili mwaka huu under mysterious circumstances. More to that, DJ Fatxo alisema kulingana na tamaduni za Kikuyu hafai kuzidi kuishi katika nyumba hiyo, na kulingana na tamaduni za Kikuyu wakati ambapo mtu anakufa hutakiwi kuendelea kuishi hapo kwa kuwa kuna weird spirits ambazo huinvade hiyo nyumba. Sometimes hukuwa spirits na sometimes hukuwa karma na sometimes hukuwa it's your own concerns betraying you. Kama mjuavyo, spirit haziwezi kuattack ukiwa innocent. Swali kubwa, kama DJ Fatxo ako innocent, si angeendelea kuishi katika hiyo apartment without being disturbed by Jeff Mwathi's spirit? Na those weird spirit ambazo anazungumzia zitamuhunt for the rest of his life kama aliweza kushiriki katika mauaji ya Jeff Mwathi. Jeff alikuwa mtoto wa mtu ambaye alikufa kwa nyumba yake under mysterious circumstances. So no matter hata hame aende wapi, kama alihusika katika kifo cha Jeff, lazima spirit ya Jeff lazima itake justice no matter what. Guys, that's all for today, and don't forget to subscribe kama huja subscribe, and if you are returning subscribe kindly, share.